Kwa majina naitwa Dr. Nehemia Kilave, ni mganga mkuu mfawidhi hospitali ya Waja hospitali. Katika siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 8 tulipokea majeruhi ambao ni wahifadhi kutoka shamba la miti Silayo. Walikuja kwa ajili ya matibabu wakiwa wakidai kwamba walishambuliwa na wavamizi katika shamba la miti Silayo. Kwa ujumla tuliwapokea wakiwa na majeruhi sehemu mbalimbali za miili yao ikiwepo mgongoni, mikononi na miguuni. Hali zao zinaendelea vizuri.
Naitwa Mhifadhi Mwandamizi Juma Mwita Mseti. Shamba la ni mhifadhi mkuu shamba la miti Silayo. Ni wavamizi ndako wako ndani ya hifadhi. Waliwaweza kuwadhuru, wakawapiga wakiwa na masilaha mbalimbali, walipiga marungu, walipiga mafimbo. Kwa hiyo waliweza kuwajeruhi watumishi wangu wa jinsia ya kiume wawili na dada na jinsia ya kike mmoja. Lakini yule wa jinsia ya kike aliweza kuumia sana kwa sababu katika kujihami aliweza kuanguka na wale wananchi waliweza kumdhuru, wakampiga, wakampasua na goti likapasuka, wakamdhuru sehemu mbalimbali mgongoni na sehemu mbalimbali na mwili wake mpaka sasa hivi umevimba. Lakini baada hapo tulipata taarifa, tulienda kwenye kituo cha polisi Bwanga, tukachukua askari wakiwa na silaha, tukaenda kule kuwaokoa. Na baada hapo tukarudi tukaja kituo cha afya Bwanga, na baada hapo wakatuelekeza tuje hospitali ya Waja kwa ajili ya huduma zaidi.
Watu wasiokuwa na haya walijiorganize na kuweza kuwavamia hawa askari wetu. Kwa hiyo katika uvamizi ule ambao ulifanyika jana jioni ulipelekea kujeruhi askari wetu watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, na hivyo kupelekea kuja kupata matibabu kwenye hospitali yetu ya Waja. Kwa hiyo nafarijika sana kwanza kwa madaktari wa hapa kuwapokea, lakini pia napongeza na kushukuru askari wetu wengine wa TFS pamoja na meneja kwa namna ambavyo walijiorganize haraka pamoja na uongozi wa wilaya ya Chato kuhakikisha wanawakimbilia na kuwapatia support ili waweze kuokoa maisha yao.